Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia arudisha mikopo ya asilimia 10 ni kwa kusaidia vijana walioacha unga, akemea gereji kuuza exos kulevya vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Habari Leo limeandika Samia anajivunia NMB kuimarika, habari katika ukurasa wa 4. Mahojiano maalum, Makinda afurahia mafanikio ya sensa, wawekezaji wapata takwimu wakiwa kwao, yasaidia mashirika ya kimataifa kujua maeneo ya kusaidia, habari katika ukurasa wa 7. Makubaliano na Dubai tupo salama, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari Leo limeandika Dr. Salim kupewa tuzo Kigoda cha Nyerere, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilionea Microsoft yatembelea hifadhi Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hatma ya bajeti kuu leo, habari katika ukurasa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aonya dawa za kulevya, awataka maofisa dhidi ya uhalifu huo kutenda haki kwa kutobambikizia watu kesi, akemea biashara ya masega ya bomba la moshi kwenye magari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Mbowe atoa msimamo maridhiano, asema licha ya changamoto zinazojitokeza Chadema haitojitoa katika majadiliano na CCM, aeleza faida zake huku akibainisha uwepo wa watu wanaotaka ajitoe kwenye mazungumzo hayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Vifo vinavyotokana na uzazi tishio mkoani Mara, habari katika ukurasa wa 21. TanTrade ilivyoboresha maonesho ya Sabasaba, habari katika ukurasa wa 6. Mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika hofu ya Simba inavyotesa kijiji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Malecela atia mguu sakata la mkataba wa bandari, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Malecela afunguka uwekezaji bandari, asema haoni shida ya makubaliano ya uwekezaji kwenye bandari kupitia DPW, aridhishwa uendelezaji miradi iliyoachwa na Magufuli, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia anika mikakati vita dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 4. Zaidi ya 91,000 wapata mafunzo ya wanagenzi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wahariri wanolewa sheria ya watoa taarifa, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira Jumatatu ya leo ni Mongela afichua siri kilimo cha bangi, habari katika ukurasa wa 3. Polisi wakamata bajaji 150 Iringa, habari katika ukurasa wa 2. TANAPA yasaka simba walioua mifugo Ruaha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Toleo maalum miaka 25 ya NMB safari ya mafanikio, habari katika ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 14 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari, afafanua ukomo wa mkataba usuluhishi Afrika Kusini. Ndugai naye atangaza msimamo wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia aagiza waraibu dawa za kulevya wapewe mikopo ya asilimia 10. Habari katika ukurasa wa 2. Kitabu cha IGP Mwema chageuzwa darasa la polisi, habari katika ukurasa wa 3. Kero za wananchi zaishtua CCM ya waita mawaziri kutoa ufumbuzi, habari katika ukurasa wa 2.
Gazeti hili Yaliyomo limeandika mfumo wa kuondoa janja janja katika ununuzi wa umma waja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TAKUKURU kuchunguza tuhuma upotevu wa mifuko ya saruji ujenzi wa zahanati, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika vita Russia, Wagner yasitisha uasi kuepusha umwagaji damu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Kikwete aifunda TFF kwa MAYELE Baleke, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Samia azungumzia uboreshaji bandari unajumuisha ufungaji mitambo ya kisasa, apewa tuzo ya kinara vita dawa za kulevya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. NGOs zapewa angalizo, zatakiwa kuzingatia maadili utamaduni, habari katika ukurasa wa 2. Malecela, Rais Samia ni kiongozi bora wa mfano, ampongeza kwa ujenzi wa miradi ya maendeleo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika sioni shida uwekezaji wa DP World katika bandari, habari katika ukurasa wa 2. Maofisa habari serikalini Zanzibar watembelea ofisi ya WCF DA, habari katika ukurasa wa 4. Uwekezaji DP World utashusha gharama za bidhaa, Dr. Lufunyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni UNODC yasema Tanzania ilifanikiwa kupunguza uingizaji dawa za kulevya. Rais Samia asema wazazi na walezi wasikwepe jukumu la malezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Chongolo amaliza ziara Dodoma kwa kutembelea miradi mikubwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Royal Tour ya mvuta bilionea wa Microsoft nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wajane waitaka serikali idhibiti msongo wao wa mawazo, habari katika ukurasa wa 4. NMB yaahidi kubaki na uchumi wa buluu, ahadi kieleweke Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Mjadala DP World wasaidia kuinufaisha Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maadhimisho siku ya dawa za kulevya. Dr. Samia aikumbusha jamii namna ya malezi bora ya watoto, awapa majukumu wakuu wa mikoa ambayo ina tatizo la uwepo wa dawa za kulevya, asisitiza utoaji wa elimu mapambano ya madawa ya kulevya kuwa endelevu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. CCM yawasha moto Dodoma, mawaziri wajibu hoja kero za wananchi, Chongolo atoa maelekezo ya chama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bilionea Microsoft yafanya Royal Tour Tanzania, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwamba kasema MAYELE DIARRA wasiondoke, wamo Aziz Ki Bangala wawili awapa bye bye, Yanga Mbeya watoa msimamo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Simba yamganda beki Mcameroon mwenyewe afunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Thank you kwa Mkude ina maana gani? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Nziku mkali wa gofu anaenoa vipaji, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Man United yamtibulia Caicedo kutoa Chelsea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Ni Arsenal vs United, mchezo utapigwa Julai 22. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.